Naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako, tafadhali usinifanye chochote, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Sasa kuna kazi moja ya kufanya.
Nipe tu kazi yoyote nitafanya, yoyote nitafanya.
Nadhani unamjua Azumba.
Azumba, Azumba mtoto mchawi, kijiji kizima kinamwogopa. Namjua, namjua.
Ili uweze kunusuru na kutoka katika kifo, nahitaji taarifa za Azumba mahali popote anapotembea, anapokula, anapofanya mambo yake yote, hatua kwa hatua, hata akienda chooni kuoga, akienda chooni kunya, akijampa, nataka taarifa.
Yaani samani tena, samani sana Mbolimboli, kama kuna kazi nyingine naomba unipe, lakini kazi ya kumfuatilia Azumba yule mtoto mchawi, haki ya Mungu mimi namuogopa. Naomba unipe kazi nyingine, mimi nitaifanya, sio kumfuatilia yule mtoto Azumba, mtoto mbaya yule mchawi.
Adhabu pekee ni kifo kama ukishindwa kumfuatilia Azumba.
Kufuatilia Azumba kufa? Ah, basi sawa, nimekubali, nitamfuatilia Azumba kwa kila anachokifanya, nitakuletea majibu mimi mwenyewe, haina shida, haina shida Mbolimboli, nimekuelewa.
Sawa, pitia mlango wa nyuma. Ukipitia mlango wa mbele utarudi chumba cha tatu. Ondoka.
Kwa hiyo umenisamehe eh? Asante Mungu we.
Haujasema na utasema, yaani mpaka useme. Naitwa Mbolimboli Ekolika Shindina.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani, vumbi linamfuata.
Bwana kimbia kimbia, tutakuja kuumia. Shinu, unakimbia nini?
Nakimbia nikawape taarifa kina Esther, nimemwona Mr. Sinyima akizunguka zunguka mtaani.
Sawa, ila mimi mwenyewe nitafika kwenye kikao. Fanya haraka, maana ya Sinyimwe zishapungua tayari. Sawa, unaweza kwenda.
Haya, sawa.
Huyu Asinyimwe anapa kizaazaa. Mbolimboli kalianzisha na lazima nilimalize. Moto kawasha, lazima uzime.
Mwanafunzi.
Binti, tanua miguu yako. Sasa binti, hebu nipatie huo ungo. Kazi iliyobakia sasa na hili zoezi lazima tukalimalizie nyumbani. Na hili zoezi inatakiwa tulifanye ukiwa mtupu, yaani uwe bila nguo.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, beba dawa yako, beba na hicho kitambaa, twende nyumbani.
Kiukweli vitu vingi vimeendelea sana, na mpaka sasa hii tunavyozungumza hapo ndani mnapopaona chakula kimeisha, kwa sababu Mela na mwenzako mnakula chakula kingi sana. Kwa hiyo kama chakula kimeisha hapa ndani, na mimi siwezi kutoka kwenda huko mtaani, sasa hivi niko hapa ndani. Kwa hiyo kukaba, kuiba, kunyang'anya, kudhulumu sifanyi tena, ili mpate nyinyi kula.
Kupenda kula vitu vingine kwanza.
Sasa tusipoanza kula tutaanza nini? Ila kaka sikiliza, wewe hata usijali. Kuhusu mambo ya kula niachie mimi. Sababu mimi hapa kijijini najulikana na mashoga zangu kibao tu. Kwa hiyo kuhusu mboga nitaenda chuma chuma visamvu nini nini nitaombaomba kule, maisha yataenda.
Wewe. Visamvu nani umlisa humu ndani visamvu? Kwa mboga zote na maana hukuziona mpaka visamvu. Mbona mayai useme kama kuna mayai? Visamvu wewe.
Unajua Mtemi, vitu vyote mmezungumza. Lakini tumekuwa na shida mbalimbali humu ndani na sio unga tu. Sababu nikisema mjadili unga tu, siamini kwamba kuna mtu hapa anakubali kula ugali pasina mboga.
Nisikilize Kimbudu.
Sister kasema ataclear kila kitu. Tatizo liko wapi?
Na kwa nini mtaje mboga zote wakati mayai imeacha? Kuna mayai, kuna nyama.
Shi. Hasemi chizi.
Mcheki huyu. Yaani anawaza mayai tu.
Shikamoo.
Maraba vipi? Mbona eka eka tena?
Nimekutana na Mr. Sinyimwe pale.
Asinyimwe?
Ndio.
Asinyimwe huyo yote kwa tunamtafuta kipindi chote. Jamani, mnamsikia anachongea huyu.
Alikuwa na nani?
Alikuwa mwenyewe, alikuwa peke yake anakimbia. Sasa hivi anaenda.
Nisikilizeni bila kupoteza muda. Toka wewe Mela, toka wewe Kimbudu, mumuwai haraka sana, ikiwezekana na huyu mwenyewe ambaye alimuona akawaoneshe, mumlete hapa, mumfunge kamba kabisa, ni moja kwa moja, fikieni, kamata, funga kamba, beba, leta hapa.
Maisha hiyo mwanangu.
Mnaweza mkaenda sasa, mnasubiri nini?
Na mimi naenda.
Wewe ndo wapi wewe?
Wewe baki hapa, uende wapi?
Wewe.
Yaani ni heri wamkamate. Afu wewe unataka kwenda kwa wapi? Mbolimboli atakuua. Ndani. Ndani bana.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji.
Aisha mwanangu, naomba rudi nyumbani kafunge mlango, maana tumetoka tu haraka haraka hatujafunga mlango.
Be mama.
Naona tutakosa vyote, huku mtoto tumkose na huku vitu viibiwe, tutakuwa wageni wa nani? Naomba rudi nyumbani kafunge mlango, halafu mimi natangulia taratibu. Umesikia mamangu?
Sasa mama unaendaje peke yako? Twende wote.
Nielewe basi Aisha, rudi nyumbani, hatujafunga mlango. Umenielewa?
Aya sawa mama, nimekuelewa. Ngoja mimi niende
Sawa. Sawa, naomba urudi na usipitie sehemu yoyote. Aisha nakujua, usipitie.
sehemu yoyote.
Sawa.
Haya.
Haya, wai.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabara.
Mambo vipi ndugu zangu?
Fresh mambo ya kawaida.
Mimi sio mkomba mboga. Mimi naitwa Mr. Sinyimwe OG.
Uwezi kwa mboga. Alafu wewe tunasema eti song kwa mboga wewe.
Nani mkomba mboga wewe?
Wewe.
Mimi?
Eh.
Ilo jina kanipa nani la mkomba mboga?
Kwa sababu unaenda wapi?
Nani?
Wewe.
Mimi naenda nyumbani.
Kwako unapajua?
Ndio maana naenda.
Wewe, jina lako nani?
Mimi naitwa Mr. Sinyimwe.
Ah, hapana, ngoja kwanza.
Sasa mbona mnanishika? Oa, mimi naitwa Mr. Sinyimwe. Oa, oa, mjo, oa, oa, mjo.
Mshike.
Oa, mimi mzima mno.
Wewe.
Oa, msinizingue. Oa, mbona mnanishika kama nyinyi? Oa, mnanipeleka wapi? Oa, mnanipeleka wapi nyinyi?
Kijiji
Oa.
Wewe utaenda hapo mjomba.
kimenyamaza, anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga.
Oa, hebu niacheni.
Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo, anacheka kwenye machozi, anacheka.
Mganga, nimekuja kwako na shida, naomba nisaidie. Nimepotelewa na mjukuu wangu, tena mjukuu wangu nampenda kwelikweli, nampenda kuliko kitu kingine. Naomba nisaidie mganga kumpata mjukuu wangu.
Sasa unataka mimi nifanyaje?
Naomba fanya unavyofanya, yaani fanya unavyojua wewe mpaka apatikane mjukuu wangu, maana ndo kipenzi changu, sina hata amani.
Sawa sawa sawa, naiona nafsi ya mjukuu wako iko hapa hapa kijijini.
Naiona nafsi yake kirandaranda mtaani. Usijali, mjukuu wako yupo salama.
Sawa mganga, akipatikana mjukuu wangu nitafurahi na nitashukuru kweli mganga. Naomba nifanyie hivyo.
Usijali, hapa ndio kwa Mbolimboli, wala hata usiwe na wasiwasi. Mjukuu wako atapatikana tena akiwa na afya ya kutosha. Mimi ndio Mbolimboli ekolika shindina, hakuna kinachoshindikana kwangu. Akitoka Mungu, mimi ndo ninayefuata katika ulimwengu huu. Hakuna chochote kinachonisumbua chini ya jua. Mjukuu wako atapatikana salama. Sasa wacha niingie ndani, kuna kitu nikuangalizie, alafu nikitoka nitakwambia nini cha kufanya.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani.
Dada, mama yako kaenda kuharibu mipango.
Mipango?
Ndiyo, kaenda kuharibu mipango. Mama yako katika harakati za kumtafuta mtoto kaenda kwa mtu hatari sana, na mtu wenyewe anaitwa Mbolimboli.
Mbolimboli?
Ndiyo, ni mchawi.
Imekuwaje tena mama mpaka enda kwa Mbolimboli jamani?
Tungojee tu akirudi. Na ndio maana asilolijua hapa kijijini, Mbolimboli ni mchawi sana, anaogopeka kwa kila mtu.
Kwa mimi nitafanyaje sasa kama mama kaenda kwa Mbolimboli?
Hakuna cha kufanya, fanya haraka uende, maana ukichelewa kitatulamba.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wanabaridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka madui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi.